Madeni yamesababisha majuto. Madeni yamesababisha kuharibu mahusiano ya watu wengi sana. Madeni yamepelekea watu wengi wameingia kwenye matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo leo unapotaka kumkopea mtu, unapaswa ujiandae kisaikolojia kuwa upo tayari kulipa hiyo pesa. Na kama haupo tayari kulipa hiyo pesa, basi muonyeshe sehemu ya kwenda kukopa ili yeye mwenyewe akakope. Lakini kama unaona hana uwezo wa kurejesha hiyo pesa, usisite kukataa. Kwa maana jifunze kusema hapana. Learn to say no. Sababu madeni yamepelekea watu wengi wameharibu mahusiano yao. Madeni yamepelekea watu wengi wameingia kwenye matatizo. Madeni yamepelekea watu wameingia kwenye majuto makubwa zaidi. Kwa hiyo kama unaona hana uwezo wa kurejesha hiyo pesa, usisite kusema hapana. Learn to say no. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.